Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Sirajuddin bin Sheikh Mustafa Khalid As-Siddiq, mzaliwa kijiji Ngarama, kata Katoro, wilaya ya Bukoba. Mzazi wangu Alhaji Sheikh Mustafa Khalid Siddiq kwa uwezo wa Allah amezaliwa kwenye 1922 na amezaliwa na wazazi wake akiwa ni mtoto wa tatu katika familia ya Mzee Khalid. Baba yangu amezaliwa kijiji Ngarama, kata Katoro, wilaya ya Bukoba, enzi hizo ikiwa Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera, zama zile ukiitwa Lake, na wakati anazaliwa. Na amezaliwa kama nilivyotaja, kwa uwezo wa Mungu, yeye ni mtoto wa tatu katika familia ya Mzee Khalid Siddiq, akiwa mvulana akitanguliwa kaka zake wawili, Mzee Mwalimu Yahya Khalid na Sheikh Abdul Karim Khalid. Baada ya kufikia umri wa kusoma kwenda madrasa, alianza kusoma madrasa. Wakati wa ule wanasoma kwenye baraza, akisoma kwa baba yake mdogo alikuwa anaitwa Sheikh Ibrahim Sadiki. Baadaye anasoma soma kwenye juzu na nini, walikuja mashekhe marafiki ya baba yake kutoka Uganda. Shekhe mmoja anaitwa Sheikh Swaibu Semakula ambaye ni shekhe mkuu, alikuwa enzi hizo ndio shekhe wa kwanza pale Uganda, alikuwa shekhe mkuu. Akamwambia babu kwamba nimejenga shule sehemu inaitwa Kitosi Masaka, shule inafundisha elimu zote mbili, akiwa na mtoto wake anaitwa Sheikh Burhan. Sema natafuta watoto kama mko tayari, na natafuta watoto waje wasome. Sasa babu, lakini sharti kwamba mtoto awe amemaliza masahafu. Sasa baba alikuwa hajamaliza masahafu, ila kaka yake Sheikh Abdul Karim alikuwa ameshamaliza masahafu. Ikabidi Sheikh Abdul Karim yeye atangulie aende kusoma. Babu alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa na duka, akaona apumzike duka ajisanishe, amfundishe mwenyewe Qur'an. Kwa hiyo babu ndiye amemfundisha mtoto wake Sheikh Mustafa Qur'an kwa lafzi zake mwenyewe. Mwaka uliofuatia Sheikh Mustafa akawa amemaliza msahafu. Kaka yake alipokuja likizo, ikaonekana na mtoto wa baba yake mdogo Alhaji Sheikh Ibrahim Sadiki ambaye ni Mahmud Ibrahim Sadiki waungane waende Uganda kusoma. Wakaenda kale Kitosi wakasoma kwa Sheikh Swaibu Semakula, na akiwa anafundisha mtoto kijana wake anaitwa Burhan Semakula, Burhan Swaibu Semakula. Wakasoma pale, ilikuwa kama, lakini wao wakachagua wasome elimu ya dini tu, hawakujiunga kwenye sekta ya mambo ya dunia. Wao waliamua kwa khiari yao, wale baba zangu wasiunganishe, wasome kwa dini tu, hawakuunganisha elimu ya dunia. Basi hapo baada ya kumaliza pale masomo yao ya primary, walienda shule moja ya sekondari ya dini inaitwa Kabiji Muslim School pale pale Kitosi, Kabiji pale pale Kabiji. Wakaanza kujiunga pale Kabiji kusoma kama sekondari. Ile Kabiji ikiwa chini ya Sheikh Musa Katunguru ambaye aliwaleta Waarabu masharifu kutoka Yemen, wakawa ndio walikuwa wanasimamia elimu ya dini pale wanafundisha. Kwa hiyo baba na ndugu zake wakasoma pale kwenye shule hiyo Kabiji, wakifundisha na Waarabu ambao wa Hadhara al-Mauti wa Yemen, wakasoma kiasi sasa kule walikuwa wanasoma kule, huku babu na wenzake wakafikiria kuleta fikra, hawa wakitoka kule, kwa sababu hawa wanasoma kwenye baraza mabaraza, je, watafundisha wapi? Wakaleta fikra ya kujenga Madrasa Falah Islamia Katoro. Wakaijenga ikiwa ni majani, wakakusanya wale watoto ambao Walikuwa wanasoma kwenye baraza ambao ni wadogo zao mashehe, wadogo wa watoto wa bazake na Waislamu wengine wakajiunga pale Madrasa Falahi kwenye mwaka karibu 44 hivi. Sasa wazee, alafu baadaye kwenye mwaka 46 babu zangu babu wakaleta walimu, wakaomba wale kwa kule Kabiji wawape watafutie walimu wa Yemen, wakaleta Waarabu masharifu, wakaja waanza kufundisha pale wakina Sheikh Salum, Sharif Salum, Sharif Abdallah, Sharif Abdul Qadir na Sharif Alawi, wakafundisha pale. Kwa sababu baba wakamaliza masomo yao, wakaja tena hapa Katoro wakiwa watatu, ikaonekana na baba ikaonekana afundishe pale Madrasa Falahi. Hao ndugu zake mmoja wakampeleka Kanyigo na mwingine wakampeleka Muutwe. Aliyekwenda Kanyigo ni Sheikh Abdul Karim Khalid Sadiki, aliyekwenda Muutwe alikuwa Sheikh Mahmud Ibrahim Sadiki. Wakaanza kusoma kule, wakafundisha. Sheikh Mustafa kakaa hapa. Baadaye wale masharifu waliondoka nje shule, wazee wakamkabidhi Sheikh Mustafa Khalid ambao ni baba zake na baba zake wadogo. Akaanza kufundisha tangu mwaka huo 48. Tangia hapo yeye kazi yake mpaka kufikia hatua ya mauti akiwa ameshikilia Madrasa Falah Islamia Katoro. Hapo na mimi na sisi tukasoma, na mimi nikasoma pale pale miaka karibu 12 na ndugu zangu wakina Abedi na mimi na Waislamu wengine wakatoka sehemu mbalimbali. Ikawa Madrasa Falah wanakusanyika watu. Kwa saa pale nyuma wale wazee wakaleta fikra, Sheikh Mustafa akawapa fikra kwamba watoto wanaokwenda kwenye sikula kule kusoma kwenye shule za mission wanarutadika, afadhali tujenge shule ambayo watasoma elimu zote mbili. Ndipo kajenga shule ambayo inaitwa Muslim School, Katoro Muslim School, imepakana na Madrasa Falahi huko juu. Wakaungana wakaijenga, ikawa Sheikh Mustafa ndiye msimamizi wa shule zote mbili, madrasa na ile Muslim School. Lakini Waislamu wote mkoa huu wakaungana wakajenga Muslim School karibu 8: Kanyigo, Mutwe, Ugandika, Bukoba mjini. Kwa sasa zile zikawa zina sasa wale lakini mpaka darasa la 4. Sasa wale wengine ambao walikuwa wanamaliza la 4 sehemu nyingine wanarudi hapa kuendelea kwa Sheikh Mustafa kusoma madrasa. Ndio wakina Sheikh Twabuta, wakina nani hao wote wakaja hapa, na mashekhe wengine walipitia mashekhe. Sheikh Awam Shabani alikuwa wa Rwanda, Sheikh Rashidi Rwanda, ambao ndio mamufti wa kwanza Rwanda. Mufti wa kwanza Sheikh Awam Shabani Rwanda, Burundi. Mufti wa kwanza wa nani Zaire Kongo, ambaye alikuwa anaitwa Sheikh Ibrahim Tayabu. Wote wamesoma hapa kwa mzee, ndio mamufti wa kwanza. Mufti wa kwanza wa Rwanda, mufti wa kwanza wa Burundi, mufti wa kwanza wa Zaire, wote wametoka mkononi mwa Sheikh Mustafa. Kwa hiyo shule ikawa sasa, baadaye serikali ile shule ya primary ndizo zilipotaifishwa serikali, zikawa mikononi mwa serikali, basi madrasa ikabaki pale naendelea kufundisha. Na tangia hapo madrasa ifundishe haijasimama hata mwaka mmoja. Ndipo na mimi nilipokuwa nikasoma nikamaliza form 4, abidi yeye akasema mradi umaliza form 4 uje hapa tushirikiane kufundisha hapa madrasa. Na mimi nikaanza kufundisha madrasa na walimu wengine ambao tulikuwa tunashirikiana nao mpaka mzee alipofika hatua ya uzee akanikabidhi niendeshe madrasa hiyo. Na ndipo Mwenyezi Mungu alileta nusura yake, akapata ziara ya kwenda Saudi Arabia, ndipo akatunukiwa shule ambayo ni sekondari kwa sasa, wakajengwa, ambayo sasa ni kwa sekondari ya Kiislamu ambayo inafundisha pale masomo yote. Lakini madrasa ikaendelea. Baada ya muda tukatafuta madrasa ilikuwa ni ya udongo, Ikabidi tutafute wafadhili namna gani watapata shule nzuri ambayo inaweza kuhimili madrasa kuwa ni za kisasa. Yuko mdogo, baba yangu mdogo alikuwa yeye ni mtabibu wa mifupa, anaendaga Oman. Nikampa ramani, akachukua na picha. Alipokwenda Oman, mwanafunzi wa mzee mmoja anaitwa Said Nasor akasema, hii shule kwa sababu nimesomea pale, mimi nitaijenga peke yangu. Ile shule akaijadidi upya, ambayo mpaka sasa ipo, ndipo tayari tunaendelea. Ama kwenye miaka hiyo mkoa huu mwaka 1950 kulikuwa hakuna shekhe wa mkoa wa huu, yani katika mkoa huu hakuna, walikuwa kuna walimu tu. Mashekhe walikuwa wanategemewa kutoka Uganda, waliokuwa wanatatua matatizo ya huku ni mashekhe kutoka Uganda. Sasa yeye mwalimu mkuu ambaye alikuwa ndiye mwalimu tuseme wa maeneo mashekhe wanakuja, walimu wanakuja kusoma pale, akasema kwamba na sisi tunapaswa tupate mashekhe katika mkoa wetu. Ndipo akateuliwa Sheikh Mustafa Khalid, akateuliwa Sheikh Abdul Karim Karugira, akateuliwa Sheikh Kasim Ibrahim, akateuliwa Sheikh Rajabu Ayubu, akateuliwa Sheikh Rajab Sheikh Khalidi. Wakarudi tena wakaenda Uganda kwa Sheikh Yusuf Kasujja ili kuwapa namna watakavyoongoza na namna ya kutoa dawa na namna ya kuwa, akawafanyia miezi 6 wakiwa kwenda kuchujwa ili kuanza kusimamia Uislamu. Kwa hiyo hao ndio mashekhe wa kwanza katika mkoa huu Bukoba, na aliyekuwa shekhe mkuu wa mkoa alikuwa Sheikh Abdul Karim Karugira, Sheikh Mustafa akiwa msaidizi wake, kwa sababu Sheikh Mustafa alikuwa kijana wakati huo hajakuwa shekhe, wengine walikuwa wameshakuwa watu wazima, yeye alikuwa ni kijana bado, alikuwa hajawa mzee. Basi sasa Sheikh Abdul Karim Karugira akawa ndiye shekhe mkubwa, Sheikh Mustafa akiwa msaidizi wake. Na historia ya katika mkoa huu kwanza, walikuwa wanaswali Ijumaa na dhuhuri mkoa mzima, wote walikuwa wanaswali Ijumaa na dhuhuri, kwa sababu ndio system ambayo walikuwa jinsi walivyokuwa wamesoma wao na kuelewa na namna ya mazingira yalivyokuwa. Sasa ikaja jambo ambalo wakaingiza kwamba Ijumaa na dhuhuri, baadhi watu kutoka shekhe kutoka Uganda kusema kwamba huu mkoa umefikia hatua ya kusali Ijumaa tu, dhuhuri tu muiache. Kundi ambalo lilisema kwamba tunaswali Ijumaa na kundi linaloswali Ijumaa na dhuhuri wakawa wanaswali, lakini vurugu zikazuka kwenye misikiti, kupigana kule, au wanasema Ijumaa na dhuhuri msiswaliwe, wakiamka wanafungua mikono wakifanya nini. Sasa wazee wale wakaonekana imekuwa sasa ni vurugu. Walioamua kujenga msikiti mwingine, wale wa Ijumaa na dhuhuri hawa Ijumaa wakajenga kama Katoro, wakajenga msikiti ambao ni wa Ijumaa na dhuhuri, huu ukabaki. Na aliyekuwa imamu alikuwa Sheikh Hukumu wa Katoro, alikuwa imamu na alikuwa Sheikh Kasim Suleiman akisaidiana na Sheikh Ibrahim Sadiki, ambao huyu alikuwa imamu huyu, lakini sasa mmoja akaamua aendelee na Ijumaa na Ijumaa, au wengine wakaenda kusali Ijumaa na dhuhuri, na mkoa mzima vurugu zikazuka za kupigana kwenye misikiti. Kuzuka vurugu za kupigana kwenye misikiti, walioamua wanahama wanajenga msikiti mwingine, lakini asili ya hapa ilikuwa ni Ijumaa na dhuhuri katika mkoa mzima, na misikiti nyingi ilijengwa ikiwa chini ya Ijumaa na dhuhuri. Lakini ya mambo kubadilika, wale waliobaki kwenye kusali Ijumaa waliohama, wale wakaendelea na ndipo BAKWATA kaingia, ikaonekana wale ambao wanasali Ijumaa na dhuhuri hawana nafasi katika BAKWATA, hao ndio wale wanaosali Ijumaa ndio wakaonekana kwamba ndio wanastahili kuongoza BAKWATA. Kwa hiyo hii misikiti ambayo walikuwa wanaswali Ijumaa ikawa ni inaongozwa na BAKWATA, na wale wanaoswali Ijumaa na dhuhuri ikawa misikiti hiyo inaongozwa kundi la Ijumaa na dhuhuri. Lakini kuna wale ambao walibaki kwenye msikiti wakasali wote, walikubaliana wanaswali Ijumaa, wakimaliza hao Ijumaa na dhuhuri wanaendelea, ambaye hakuzuka migogoro, iliendelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo. Sasa watu wengine Ijumaa na dhuhuri, wengine mambo yalivyokuja taratibu taratibu, lakini tashukuru Uongozi ambao uko kwa sasa wa Sheikh Kichwabuta ukawa umemaliza migogoro hiyo. Kaonekana wa Ijumaa na dhuhuri ndio mwenye ambaye anapaswa anastahili kuwa kiongozi katika BAKWATA, ikawa unaongoza Karagwe msikiti zaidi nyingi ya Ijumaa na dhuhuri, lakini viongozi wote ni BAKWATA, lakini na msikiti inamilikiwa KIBAKWATA. Vile vile Bukoba mjini msikiti ilikuwemo ya Ijumaa na dhuhuri, lakini mzee walipoleta furuga akasema kwamba wanazuia kusali, akasema hao wanaswali Ijumaa alafu hao wanaswali endelea na Ijumaa na dhuhuri. Akasema msikiti endelee hivyo hivyo, wafanye nini? Ijumaa na dhuhuri ndio ilikuwa asili hapa, kama nilivyokueleza kwamba mkoa huu wote walikuwa wanaswali Ijumaa na dhuhuri, lakini ikaja ilipoingia watu mashehe kutoka Uganda, ukaja anafundisha kwamba mkoa sasa umefikia hatua ya kusali Ijumaa tu. Hawa walikuja tu kwa sasa, hawa wazee baba zetu kiingia automatically. Sasa ndio kutoka makundi haya ikatoka Ijumaa kundi inayosema kwamba hatujafikia hatua ya kusali Ijumaa tu, masharti hayajakamilika kutokana na vitabu walivyokuwa tumesoma na mimi walivyokuwa wamesoma. Sasa ndipo wakafikia hatua hao wakasema Ijumaa, wakatoka makundi hayo, hao wakakubali kuacha Ijumaa na dhuhuri, hao wakakataa kuacha Ijumaa na dhuhuri. Sasa yakawa makundi mawili yenye kusigana. Sasa mpaka vurugu zikaingia, mpaka wakafikia hatua pigana kwenye msikiti. Sasa wakafika hatua watafute wa kuwahukumu kinachopaswa kuswaliwa katika mkoa huu ni Ijumaa tu au Ijumaa na dhuhuri iswaliwe. Wakachanga pesa upande wanaoswali wanaopinga Ijumaa na dhuhuri na upande ambao wanaswali Ijumaa na dhuhuri. Wakatuma wajumbe wende Zanzibar kumtafuta Chief Kadhi enzi hizo aliyekuwa Sheikh Abdullah Saleh Abdullah Farisi mwaka 61. Sheikh Abdullah Farisi akawaambia kwamba mwende wanaosali Ijumaa mulete hoja zenu ambazo mnasimama kwamba tunaswali Ijumaa kwa na hoja hizi, na wanaodai kuswali Ijumaa na dhuhuri mulete hoja zenu kivitabu. Wakaziandaa hizo hoja, ndizo mtakazo kumia. Akaangalia hoja za hawa na hoja za hawa, ilikuwa Bukoba mjini. Akasimama akasema, wale wenye kusali Ijumaa na dhuhuri muendelee kusali na Ijumaa na dhuhuri, wenye kusali Ijumaa muendelee kufanya nini? Kusali Ijumaa. Mwaka 61. Sasa lakini hao ikawa sasa hapo ndipo wanakuja kugawanyika. Sasa hao wanasema Ijumaa na dhuhuri au wasindata msikiti usaliwe Ijumaa na dhuhuri, au wanasema Ijumaa na dhuhuri na iswali, ndio kufika hatua ya kupigana. Au wakajenga misikiti wa kwao, wale ambao walikubali kushirikiana wakaendelea na msikiti mmoja mpaka ikaendelea hivyo. Sasa kwenye mwaka 74 nadhani, 74 75 humo, wale ambao shekha aliyekuwepo BAKWATA mkoa wakachukua maneno ya fitna kwamba wale wanaswali Ijumaa na dhuhuri wanakaa wanafanya njama za kupindua serikali, wanashirikiana na Kambona. Kinachowakaza ndio wana sababu wakiswali wanakaa msikitini tu wanaendelea na Ijumaa na dhuhuri. Wakachukua fitina hiyo, wakaja serikali ikafunga misikiti ya Ijumaa na dhuhuri, ikafungwa, Waislamu wakakosa pasehemu pa kusalia wakati miaka hiyo. Ndipo mzee Sheikh Mustafa na Sheikh Isa Abedi na Sheikh Mudrikati na Sheikh Amuri Zahor wakaenda Dar es Salaam, wakamuona Nyerere, wakalia kilio chao hicho cha kufungiwa misikiti. Ilikuwa ni misikiti takriban 100, zaidi ya 100. Wakalia kilio chao, walipopeleka kwa Nyerere, Nyerere akasema mimi ya mambo ya Uislamu siyajui, isipokuwa nitatuma mtu anayejua mambo yenu ya Waislamu ambaye ni Aboud Jumbe. Akamtuma Aboud Jumbe, akaja na mashehe aliyokuja nao, akaagiza kwamba wakutanike wote wale kundi la wa Ijumaa na dhuhuri na mashehe wanapinga Ijumaa na dhuhuri, tukutane Humuli Bukoba mjini kwenye ukumbi tusikilize mambo yenu. Walikwenda wazee, tukaenda na vitabu au wana vitabu vyao maalum, Nikapekua vikadurusu, walikuwa na durusu sana wale wazee, mambo ya fiki fiki nini. Sasa wakafika kwenye ukumbi, Sheikh Abdul Jumba akasimama akasema, mimi kilichonileta hapa nimekuja kuangalia mgogoro ambao umezuka humu mpaka kufika hatua ya kufunga misikiti, nijue Ijumaa na dhuhuri msimamo wao, na wale wanaopinga Ijumaa na dhuhuri ndio msimamo wao. Abdul Jumba akasema, mimi nimekuja na masheikh hao wanda kutoka Zanzibar, kutoka wapi, wengine walikuwa Waarabu. Akasema mimi sina dhehebu, lakini hao mashekhe wana madhehebu. Kuna Shafi, kuna Hanbali, kuna Maliki, kuna Ibadhi, kuna Imam Ahmad na Shia. Hao mashekhe wakazungumza, walionazungumza kwamba Ijumaa na dhuhuri waache na nini na nini. Siku hiyo akasikilizwa upande wanaopinga Ijumaa na dhuhuri. Akasema kesho nitasikiliza wale wanaotetea Ijumaa na dhuhuri, wanaosali Ijumaa na dhuhuri. Wazee wakaja na vitabu pale kwenye ukumbi, vikafunguliwa vitabu. Alianza kuzungumza kusema, aliyesimama mwanzo ni Sheikh Mustafa Khalid, baba yangu. Alianzia kwa ufupi, akaanza, jana kuna mtu alisema kwamba yeye hana madhehebu, akaona kitabu hiki, anasema kwamba hana madhehebu, fahuwa dhalu mudhillu jahil murakkab. Anasema kwamba yeye anaishi tu, yeye ni Muislamu, hana madhehebu, dhalu, amepotea, mudhillu anapoteza, jahilu ni mjinga, murakkab, ujinga umepanda kichwani mpaka miguuni. Mjumbe akamwambia rudia hapo. Mzee akarudia. Kwanza alimwambia kwamba nasikia wewe unazungumza Kiarabu na Kiganda, nikupe mtu wa kutafsiri. Akasema nitajitafsiria mwenyewe. Basi sasa akahoja, akatoa hoja zinazosababisha swali Ijumaa na dhuhuri. Akasema Sheikh mwingine alisema kwamba kama ni Ijumaa, kama ni dhambi muache kusali Ijumaa na dhuhuri, ndio nitazibeba dhambi mwenyewe, nitazibeba. Kama ni kosa la kutosali Ijumaa na dhuhuri mimi nitalibeba. Sheikh Jabir akasema ninamjibu kwamba Mungu amesemaje, wala yaziru waziratan wizra ukhra, mtu atabeba madhambi ya mtu mwingine. Endelea, hoja zikatolewa, sasa siwezi kuzimaliza zote hapo. Sheikh Abdul Jumba akasema hivi, hili jambo limemzidi elimu yangu, sina namna ya kutatua tatizo hili, nitalipeleka kwa wataalamu zaidi wanaoelewa zaidi kwenye nchi za Kiislamu, majibu watakayoyaleta nitawaleteeni, ndio hukumu nitakayotoa. Ni mwaka 77 hapa akasema, akamwambia mkuu wa mkoa aliyekuwepo, nitatuma ndege wale mashekhe wa Ijumaa na dhuhuri iwalete mpaka Dar es Salaam, waandike hoja zao wametulia, na wale wa Ijumaa, wale wasidai Ijumaa wanaopinga Ijumaa waandike hoja zao, kwa sababu kuwa nao wale zile hoja nitazituma kwenye nchi za Kiislamu, majibu yatakayokuja ndio itakuwa hukumu. Wazee walikwenda kuongozwa na Sheikh Mustafa na mashekhe Sheikh Isa, Sheikh Abdul Mdirkat na Amri Zahur kama katibu mtu wa Ibwere. Serikali iwapa ofisi, iwapa nafasi, iwapa sehemu ya kulala, wakaandika mambo yao, kwa sababu mzee Sheikh Mustafa ni hodari wa kuandika Kiarabu sana, kwa mwandishi mzuri wa Kiarabu na mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, ndiye alikuwa na wazidi wale. Kaandika mambo yao, wakaandika kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani. Walipoandika na wale wakaandika ya kwao. Baadaye walimaliza takriban miezi miwili wakahudumia na serikali. Baadaye yule mjumbe aliwaita akawapa, akasema bahasha ni hizi, bahasha 6, mweke mambo yenu, nitazituma kwenye nchi 6 na wajumbe rasmi wataenda kila sehemu, kila nchi nitatuma mjumbe achukue hoja zenu, majibu watakayoyaleta ndio nitakayohukumia. Baadaye walienda wakaenda naye mpaka uwanja wa ndege. Huyu anaenda Misri, mpe barua yenu. Huyu anaenda Sudan, mpe barua yenu. Huyu anaenda Iraq, mpe barua yenu. Huyu anaenda Iran, huyu anaenda Saudi. Walipanda ndege. Baada ya muda majibu yalikuja.
Sheikh Abdul Jumbe akatuarifu kwamba tarehe fulani tukutane pale tulipokutana wakati tunahojiana. Na tulienda, tulipofika pale Abdul Jumbe akazungumza aliyozungumza, akatoa majibu ambayo kwa karibu sina ile fatwa nani karatasi ile, lakini zipo majibu yalikuwa kwa sababu sasa hivi sina nani hotuba yake. Akasema majibu yenu yamekuja Iraq. Iraq, mamufti wa Iraki watano wamecheki hoja zenu zote, wamekuta hoja ya wale wanaosali Ijumaa na Dhuhuri ni hoja za watu zinaonyesha hoja hawa watu ndio wamezama katika elimu ya fiqh, ni wataalamu wa fiqh. Kwa pande zote mbili wanaweza kusali Ijumaa kuanza dhuhuri ikawa kama sunna, kama masharti yamekamilika kama wanavyodai wao. Wanaweza kusali Ijumaa kama masharti hayajakamilika ikawa kama sunna au ikawa kama faradha, kufuatana na hoja zao zinavyoonyeshwa kwenye vitabu. Hao ni wa Iraq. Ama hoja za wale wanaosali kwamba ni makosa kusali Ijumaa kuongoza dhuhuri zilikuwa hoja 9 zilikataliwa kama hizo si hoja. Wakaenda Misri. Ama majibu ya Misri wanasema tumeangalia hoja zote tumekuta zote ni sawa, lakini wanaoswali Ijumaa na dhuhuri wasiwaite hawa wanaoswali Ijumaa kama ni makafiri. Wanaoswali Ijumaa tu wasiwaite hawa makafiri, waendelee kuishi pamoja, wafanye dini yao. Hakimu ni nani? Allah. Hoja nyingine, lakini hoja hizo ndizo nakumbuka. Kwa hiyo akaamrisha kwamba misikiti ifunguliwe ya Ijumaa na dhuhuri, wakabidhiwe misikiti yao, chama na serikali visimamie, vurugu ziishe katika mkoa huu. Tangia hapo vurugu zikafanya nini? Chumba kawa umemaliza vurugu za Ijumaa na dhuhuri, kawa anajua kila watu upande wao walifanya walipo. Tangia hapo tukawa vizuri, lakini bahati nzuri tukapata mashekhe ambao mashekhe wa mikoa walikuja kama Sheikh Musa, akawa ni mtu mwema, anatambua Waislamu wote kama ni kitu kimoja. Akawa Sheikh Kichwabuta huyo sasa akazidi kutuunganisha zaidi, habagui, anasema mtu wa Ijumaa na Dhuhuri. Hata mimi ninaye msemaji niko baraza la mashekhe la wilaya ya Bukoba, katika baraza la mashekhe la wilaya ya Bukoba kwenye kata hii na wale wa Ijumaa na Dhuhuri wamo kwenye baraza la mashehe la kata, na wa Ijumaa wa BAKWATA ambao ni Ijumaa wamo. Tukaruhusiwa kutoa neno la kusema BAKWATA kwamba ni wanaosali Ijumaa ndio BAKWATA. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuanza kufundisha akafundisha, wakaja wanafunzi kutoka Uganda, wakaja wanafunzi kutoka Rwanda, wakaja wanafunzi kutoka Rwanda, Burundi, wakaja wanafunzi kutoka Kongo, wakaja wanafunzi kutoka Mwanza, Kigoma, wapi, sehemu mbalimbali, Karagwe, wilaya mbalimbali wakaja kusoma. Lakini wanafunzi wakatuna watu wa Katoro na watu wa sehemu mbalimbali, vijiji mbalimbali, wakawa wanasoma madrasa. Enzi hizo hakuna namna, kwake ndiko kulikuwa kuna bweni, kwake kulikuwa kuna bweni zaidi ya wanafunzi 100 kutoka pale kuwahudumia kutoka walio mbali. Lakini kwa uwezo wa Mungu, wale wazee wa maeneo haya walikuwa wanapenda sana dini. Akafungulia kusema, shehe, watoto wakija nitachukua watatu, nitapeleka wanne, nitapeleka watano. Wale wazee wanapeleka watoto kwenda kukaa kwenye majumba yao. Hata wakina Sheikh Kichwabuta walikaa, hata Sheikh Mseni walikaa Sheikh, hata mpaka wakati ambao alifikia kunikabidhi mimi. Mpaka sasa mimi mwanafunzi wale Sheikh wa wilaya ya Karagwe mimi nimemfundisha mwenyewe, wilaya ya Kyerwa nimemfundisha mimi mwenyewe, wilaya ya nani ya Muleba ni mwanafunzi wangu, masheikh wa kata ya Karagwe ni wanafunzi wetu, masheikh wa kata ya Msenyi wanafunzi wetu wengi, masheikh wa kata hii wengi ni wanafunzi wetu, Wangara wanafunzi wetu wa Madrasa Falahi. Kwa hiyo akawa anafundisha mtoto ambaye anafikia hatua anamtuma kwenda kufundisha, lakini akafundisha mwaka 59 kuja 60. Sasa akaungana akawapeleka wanafunzi wengine Zanzibar.
akiwemo baba mdogo wake Sheikh Mikdad Khalid, akiwemo kijana mmoja, bwana mmoja alikuwa ni Sheikh Mbagwa, alikuwa anaitwa Ahmad Mbagwa, akiwemo mjomba wangu alikuwa anaitwa Fadhili Mustafa Isa Mshule, akiwemo Sheikh Swaibu Buremo, Sheikh Swaibu Rugaruka, akiwemo Yunus wa Nyakibimbili, Yunus Juma, au yeye aliwapeleka mwenyewe mpaka Zanzibar kwa Sheikh Habibu Basit nini Sumwitu, kwa Samitu. Lakini baba yake kwa kuwa yeye alikuwa anapenda sana kusoma, akamwambia kusoma kufika Zanzibar na wewe uombe ingalau ukae Zanzibar usome mwaka mmoja au miwili, ni familia nitaiangalia. Alipofika pale Zanzibar, wale wanafunzi wakapokelewa kwenye chuo, na akiwepo ni Sheikh Faris akafundisha pale. Wanafunzi wakapokelewa, wakaanza kuongea Kiarabu vizuri, na yeye akasema na mimi nakuja kusoma. Wakawauliza wale wanafunzi, mimi nimesoma kwa kusema tumesoma huyu kwa Sheikh Mustafa ndiye ametusomesha. Naye akasema nimekuja kusoma. Akasema wewe uende waandae, wewe unafundisha, ukifikia daraja fulani tutumie watoto wafanye wanafunzi wasome. Akawapeleka wale washehe watema shekhe wa Rwanda ambao Sheikh Awami Shabani akampeleka Zanzibar, Sheikh Mustafa Rashidi akampeleka Zanzibar, Jamada Swedi alikuwa wa Uganda akampeleka Zanzibar. Akawa na sasa mapinduzi ya Zanzibar ilipoingia ndipo ule mlango ulifungwa, lakini akawapeleka wakina shehe wengine wa Uganda wakawa wanapitia hapa kama nani makazi wengine wako Uganda na wa Uganda mashehe wapo wengine wakapitia hapa wakaenda Hadhara Mauti, wengine wakaenda kupitia hapa wakaenda Hadhara Mauti, wakaenda kama Dina na akawa wanatuma Madina, wanaenda Misri, alafu na Misri na mimi hapa nimeshamatuma mimi, kuna waliokwenda Yemeni kusoma Yemeni na watuma mimi mwenyewe kutuma mpaka sasa. Kuna ambao wanasoma hapa wako South Africa wanasoma kupitia kwenye chuo cha Madrasa Falah Islamia Katoro. Kwa hiyo akawa anaeneza hivyo, lakini akawa ikaja system ya kwamba wale maustadhi ambao wanafundisha sehemu fulani wafika hatua ya kuandaa na wao mashekhe. Akaanza system hiyo, wakafungwa mashekhe vilemba, kama shekhe anawabarikia anawapa jaza, inafanyiwa sherehe dua kubwa, wale mashekhe wanafungwa vilemba tangia mwaka alipokuwa shekhe, wale wanafunzi wake wakawa ndio mashekhe sasa wanaofanya kazi maeneo. Kaja hivyo system, kila miaka baada ya miaka anawaandaa mashekhe wanafungwa vilemba, anaandaa mashekhe wanafungwa vilemba, anaandaa mashekhe wanafungwa vilemba mpaka system, mpaka sasa hivi au mashekhe ambao unasikia wamefungwa vilemba rasmi kupitia mikononi mwa Sheikh Mustafa. Na mimi nimefungwa kilemba kutoka kwa baba. Tulifunga sisi, tulikuwa sherehe tufanye watu hao, nilikuwa mimi na shemeji yangu anaitwa Sheikh Idrisa Zaidi ambaye yupo anafundisha Ruhunga huko. Tulifunga mwaka 92 tukafunga vilemba rasmi. Mwaka 97, mwaka 97 tukawafunga mashekhe wengine vilemba. Mwaka karibu 2010 tukawafunga mashekhe na ambao ndio wafunga wafema wengine karibu 10, akina Sheikh Fakharu wao mdogo wangu, akina Sheikh Khalidi, akina Sheikh Swaibu walikuwa kama 10. Mwaka uliofuatia kwenye 16 17 tukafunga mashekhe wengine wanne, tuliwafungia mremba vilemba, wakafunga vilemba ambao ni Sheikh Nuni, Sheikh Kabi, Sheikh Mgunda huyo na Sheikh Bukhari, walifungwa hao wakiwa wanne. Ikawa ndio system. Na kwa sasa hivi tunapanga kusoma dua ya mzee inshallah, baba yetu Sheikh Mustafa, Mungu akijalia, kuna walimu ambao tumewaandaa, na Mungu akijalia, tunaomba Mungu atusaidie, hata mufti tutamuomba afike kwenye dua hiyo ya mzee, lakini tutafanya ili kumbukumbu tufunge mashekhe vilemba kwa sababu ya kumbukumbu ya mzee wetu kwenye dua hiyo ambayo tunaipanga kusoma mwaka huu inshallah, kama mwezi wa 9. Tutamuomba mufti na yeye aje awe mgeni rasmi. Taomba na mashekhe wa Uganda wameshatuomba wale wasomea hapa wanasoma, tutashiriki kwenye dua hiyo. Mashekhe wa Rwanda, hata shekhe wa mufti wa Rwanda ametualika twende kuwasisha watoto wa Sheikh Mustafa baada ya kupata history kwamba wazazi wake wamesoma huku na ndio walifundisha pale waliofungua elimu, kwa sababu elimu kubwa ya Rwanda na Burundi imetoka huko. Kwa hiyo wakasema wanatukaribisha twende kuwatembelea mufti wa Rwanda aliyopo kwa sasa. Ametukaribisha, lakini tumeshamjulisha kama tukiwa na tutakujulisha kuja kusoma dua hiyo.
Sheikh Chief Kadhi wa Uganda Sheikh Rajab Kakoza ametuambia kwamba mimi nitakuja nifike kwenye dua ya Sheikh wangu Sheikh Kamulegea, mashekhe Sheikh Ali Mundu au mashekhe wote, mashekhe wengi hata Uganda, mashekhe wengi waliopitia Madrasa Falahi. Kwa hiyo ikawa ndiyo jukumu letu mpaka sasa ambalo linaendelea. Madrasa Falahi ni hai, lakini mpaka ikazaa ile kituo ya Katoro Islamic. Sasa imezaa, baada ya mzee kufariki ikaona tumefanyie nini pale pale, tukajenga shule ambaye ni primary tukaiita Sheikh Mustafa Memorial Academy. Sheikh Mustafa Memorial Academy, kumbukumbu ya Sheikh Mustafa ambaye mpaka sasa inaendelea nafundisha. Na pale Katoro pale Madrasa Falahi kuna sehemu mbili, madrasa yenyewe kama madrasa, lakini kuna wana primary ambao wanasoma secular, na kuna wanaosoma dini tu ambao wanamaliza darasa la saba tunawapokea, waliomaliza darasa form 4 tunawapokea, wale watoto wanaoanza kabla ya kujiunga. Lakini vivyo tunaendelea tunafundisha Jumapili, Jumamosi na Jumapili, ili wale watoto ambao walikuwa katika mashule yale, mashule ya primary ya secular waweze na wao kupata elimu. Vile vile tumeandaa kila sehemu, walimu wote waliomo katika maeneo haya huwaga wananituma, nataka mwalimu, mimi ndio mtume. Mpaka mzee usia wake na usia neno la mwisho alisema, wewe Sheikh Siraji, na kuhusia uendeleze mwendo wangu, watu wasije kutafuta mwalimu akakosa. Na ndio mpaka sasa wale mwalimu mpaka sasa na watasambaza. Yuko mwalimu wa Kyaka pale Sheikh Ali Amiri, mwalimu wanafunzi wangu wote siwezi kuwataja majina nikamaliza, hata Bukoba, hata huyu Maulana Mubaraka mwanafunzi wangu anasoma kwangu, na hata katibu wake amesoma kwangu, huyu katibu wa shekhe wa mkoa Sheikh Najim amesoma kwangu. Kwa hiyo ndio ndizo ambazo tunaendelea. Kwa ufupi huwezi kutaja yote ikamaliza, lakini Jampili alikuwa ni mtu mwenye huruma, alikuwa afuatii, amepata vita vikubwa kutoka madrasa. Ama watu kundi wale wanaodai kusali Ijumaa tu hawakuipenda madrasa iwepo, mpaka kufika hatua ya kupigwa, sema hataki madrasa, kwamba anayesoma madrasa atakuwa maskini. Fika hatua ya kupigwa, hatua ya kuudhiwa, hatua ya kutaka kuwekwa kizuizini, hatua ya kufanywa, hatua ya kuchomewa nyumba mwaka 70, 71 nyumba ilichomwa mwaka 70. Sisi tulikuwa niko nasoma, nilikuwa darasa la saba, kwa sababu sisi tumesoma tumechelewa, kwa sababu kwanza unasoma dini madrasa, alafu naanza kujiunga, kwa sababu shule ilikuwa juu. Mwaka ile primary ile nilikwambia mwaka 57, 50 kuja 57 hivi. Sasa wale wanafunzi wanaokaa kwake sasa, mwaka huo wanafunzi kutoka Rwanda, Burundi walikuwa wengi. Walipokuja wengi, akaona atume Matete ili awapanue nyumba, akawatuma wanafunzi kusema kama mwalimu anavyotuma wanafunzi. Wanafunzi wakaja Matete na Matete, akawapa baadhi wapeleke nyumbani. Mtu mmoja ambaye Mungu amstiri amsamehe, akawauliza mnapeleka Matete wapi? Akasema tutampeleka Sheikh Mustafa. Akasema amekuwa mfalme, yeye ni mfalme, kutuma watoto wa watu Matete kwenda kuwapeleka nyumbani. Akamrudisha haraka, na yeye akaenda amemfuatilia, walikuwa wawili. Ile shule ya primary sasa kuna kurudi, alikuwa madarasani, kwa ofisini, akaona watoto wanarudi na Matete, akaja kwenye uwanja, mbona mnarudi? Akasema huyu bwana amesema turudishe. Sasa yule bwana akampiga fimbo, piga fimbo, akapiga Sheikh Mustafa, wewe nani? Akapiga fimbo, kama magomvi. Sasa wale wanafunzi, kuna wanafunzi wakasema mwache tumpige, akasema achane, mwache, kwacha mimi kesi nishike mimi, anipige mimi, alafu mimi ndiye nipigane naye. Wakapigana pale mpaka huyo bwana akashika kiatu akampiga hivi kikamuumiza kwenye miguu. Ikawa kesi kapeleka pa zama hizo ni kikoloni kabla ya Nyerere. Kesi ikapelekwa kwa mfalme ambaye alikuwa Kanazi. Mfalme akamtuma kwa DC ambaye alikuwa governor, alikuwa mzungu. Ikawa kesi ikahukumiwa, Sheikh akashinda. Kesi ile kisa vurugu kabisa. Sasa mwaka 71 mimi nilikuwa tumelala, kasikia hapa hapo mlangoni, kasikia wanawasha kiberiti, Wamerundika majani mpaka kule, wakawasha moto. Mimi nikaamuka nikamuita baba na nini, alikuwepo mgeni akaja, ule moto tukauzima. Lakini kwa uwezo wa Mungu kesho yake tukasoma dua. Ile dua, yule bwana baada ya dua hiyo kumshika vizuri, akainuka akaanza kuwataja waliomtuma. Ikawa ni vurugu vurugu. Ikawa sasa ile nyumba ikachoma, tukasoma dua, yule bwana akainuka. Ikawa siku nyingine yuko tumekwenda kwenye dua ya mtu, na mimi nikiwepo na mwalimu wetu mwingine. Sasa wakamwamsha mzee asome dua, asome mawaidha, atoe waadhi. Aliposimama kutoa waadhi, akasema ile hadithi ya mata ibn Adam anqata amaluhu illa min thalath sadaka jariya walad salih yad'u lahu. Alipofika hapo, bwana mmoja akasimama kwenye hadhara akasema, Sheikh Mustafa unadanganya danganya watu, eti wasome mwana mtoto umemsomesha dini. Dini kuna mtu afe umaskini. Mtu kwenye dini anaweza kupata chakula, kwenye dini anapata kwa anaweza kuisha kupata maisha. Wasome dini wasaidie nini? Nataka watoto wa watu wafe maskini. Hapa hapo wakitaka karibu wapigane. Yule bwana mwenye dua akamfukuza, sio umekuja kuniharibia dua yangu. Hicho ni kisa ambacho ni macho ili ya kukata tamaa. Mwaka 69 ilikuwa baba ndiyo hija yake ya kwanza, lakini alikwenda na baba yake. Kwanza baba yake alikuwa ni mtu alikuwa ni mtu tajiri enzi hizo, alikuwa na uwezo, kipato cha juu. Basi wakaenda pamoja, mimi nilikuwa hapo darasa la 5. Sasa natoka shuleni, nilikuwa natoka shuleni, kafika pale mjini, kakuta watu wamekaa kwenye mkutano, wamekutanika watu. Akasema wacha nifike niangalie hicho ni nini kinachofanyika. Nikafika, mtu mmoja, Mungu amrehemu, msamehe, kumbe wamuita mkuu wa wilaya enzi hizo, akamwambia mkuu wa wilaya, tunakuomba ufunge shule ya Sheikh Mustafa, hatuitaki madrasa ya Sheikh Mustafa, tunaomba uifunge, hatuitaki. Mkuu wa wilaya akamuuliza, na bahati nzuri mkuu wa wilaya alikuwa Muislamu, alikuwa anaitwa Abdunur Suleiman. Akasema, kwa vipi, kwa nini ifunge madrasa? Ifunge ya nini? Tuambie sababu za kuifunga madrasa. Akasema hii madrasa kunakuja watoto kunatoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Karagwe, Karagwe, kutoka Uganda, au wanafisha mabinti zetu mimba. Kuja watu wakubwa, wamekuwa vijana wakubwa, wanafisha mabinti zetu mimba. La pili, akasema la pili, hiyo madrasa Sheikh Mustafa anasema senti 40 40, senti 40, mpaka amekuwa tajiri akaenda na hija. Na kosa la tatu, Sheikh Mustafa kuna watoto wanakaa kwake kwenye mabweni kwake wanamfanyia kazi muhimu. La nne, Sheikh Mustafa ana shule hii madrasa inazuia watoto wa watu wasisome primary. Basi sasa huyu bwana mzee alikuwa na hikma, asema niambie, uniandikie majina matano ya wavulana na wasichana waliotwishwa mimba na wanafunzi wa Sheikh Mustafa. Akasema siwajui. Akasema niambie, Sheikh Mustafa kwa mwaka unasema kusanya mwaka kwa mwaka anapata shilingi ngapi? Anazokusanya hizo, anasema kwamba ametajirika. Akasema sijui. Akamwambia uniambie, uandikie watoto 10 ambao Sheikh Mustafa aliwazuia wasisome au walikwenda pale primary kwa sababu ilikuwa juu. Akasema mimi msiende kusoma mje mko. Akasema sijui. Akasema niambie hao watoto wanaokaa kwako, niambie wazazi wao kiasi gani wanachochanga cha chakula na nini matumizi yao, kila mwanafunzi anachangia kiasi gani kwa mwaka. Akasema sijui. Yeye mzee alimjibu hivi, akasema nashukuru, mimi katika wilaya yangu nilikuwa sijui kama kuna mtu anayesimamia Uislamu.
Kumbe kuna mtu ambaye imara anasimamia Uislamu, anasimamisha Uislamu katika mkoa huu, wilaya hii, na ana madrasa. Siwezi kufunga madrasa inayofundisha Qur'an. Nikifunga madrasa nitakuwa nimejifunga, na umenisaidia sasa, mimi nitakuwa kidete na Sheikh Mustafa bega kwa bega, nihakikishe madrasa inasimama. Ndivyo jibu alilofanya nini, alilipata. Kisha akavumilia. Kisha mzee alipotoka hija na baba yake akakuta sakata ile inaingia, lakini kuna waliompinga pinga pale, wale yule aliyezungumza maneno hayo wengine. Basi akasema ni wana ukoo wako, sababu wewe familia yetu ni ukoo mkubwa sana. Basi akasema kaenda. Mwaka uliofuatia, mwaka 70, alikuwepo mtu mmoja ambaye sitamtaja jina, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa azama za tano. Wakamuita tena hao waliofanya mkutano ule, kama tumekuita wewe, tumekuchagua sisi ili uende Dar es Salaam, tunakuomba kwa wewe unaongea na Nyerere, tunakuomba umwambie Nyerere afunge madrasa ya Sheikh Mustafa. Na bahati nzuri mzee alikuwepo, baba akamwambia, wewe bwana, na yeye alikuwa Muislamu, wewe unaongea na Nyerere. Akasema nitaifunga, haiwezi kumaliza siku hizi. Kama naongea na Nyerere haiwezi kumaliza siku tatu bila kufunga. Mzee akasema, wewe unaongea na Nyerere, mimi naongea na Mungu, haiwezi kufunga. Piga umpu nikiwepo. Lakini kwa uwezo wa Mungu, mwaka uliofuatia, mwaka huo huo, bwana yule akafukuzwa kwenye halmashauri kuu ya taifa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madrasa ikaendelea. Kwa hiyo history ni nyingi, lakini wamemtegea kumpiga. Lakini baba yake mwaka huu, baba yake akamuita, alikuwa na duka kubwa, akamwambia, mwanangu, watakuua kwenye madrasa, bora madrasa wache kama nakufa hivi. Hii duka langu nimekukabidhi, mali zilizomo na nyumba na mali zote ukae na madrasa, achana nayo. Mimi kwa sababu nina ng'ombe zangu, nina mashamba, nina kahawa, mimi basi nimeshajiimarisha, nitakaa hizo vitanitosha na vitanitosha. Baba akamwambia hivi, nakushukuru baba kwa kunipa duka na mali, nashukuru sana, lakini mimi uliponipeleka kusoma, nilikwenda kusoma ili nije nisaidie umma, niwafundishe udhu, kuswali, kutoa zaka, kwenda hija, ndiyo kazi yangu. Haya mambo ya duka siyawezi mimi, wacha nikae kwenye madrasa, nikifa nitakufa kama mjahid. Siwezi kuacha madrasa ikafa ili watu wakakosa sehemu ya kusoma elimu. Kwa hiyo mzee akaendelea na kazi hiyo ya kufundisha, lakini vikwazo, amepata vikwazo vingi, lakini alikuwa hodari, lakini alhamdulillah Mungu alikuwa amemjalia kusoma vizuri lugha ya Kiarabu, anajua vizuri lugha ya Kiarabu vizuri sana, lakini alikuwa msomi mzuri. Sisi na elimu yetu ambayo alhamdulillah tuwezi kusema kwamba tuna elimu nyingi, lakini mimi nimesoma kwake, sijasoma kwa mtu mwingine. Fiqh, hadithi, lugha, nahau, tafsiri ya Qur'ani, yote nimesoma kwake, na wengi hata Sheikh Chabuta huwa amesoma kwake, Sheikh Kizenga amesoma hapa kwake. Kwa hiyo juhudi na bahati nzuri, nilipoanza alikuwa anaagiza vitabu, akiuza kahawa anaagiza vitabu. Zama zile alikuwa anaagiza Kenya, kwenda mtu rasmi ananunua vitabu vinakuja, anawagawia watoto, anasema mtaleta hela, lakini walikuwa hawapati hela za kurudisha, basi anawaachia. Na mwaka mwingine anaagiza vitabu vyote, anawapa vitabu, mtaleta hela, wengine wanaleta, wengine hawaleta. Mimi nilipoanza kufundisha nikamuuliza, mbona kila mwaka tunaandika uje na karo shilingi 5,000, mbona hawaleti? Akasema hao waache, ambaye ataleta asome na ambaye hana asome. Usimfukuze mtoto kwamba akuja na ada.
Je, vitabu mbona tunawapa? Wakasema mimi mwaka huu akaniletea, akaenda akaniletea vitabu vya 100,000. Akasema vitabu utauza upate mali. Sasa kile nilipokuwa nampa vitabu, kamwambia vitabu, akasema waache, ni Mungu tumewekesha. Mpaka sasa sistemu hiyo tunaiendeleza. Kwa hiyo wanafunzi wengi tuna mayatima. Na kayo sijui kama nikuletea waone hapo. Nao hapa watoto wanafunzi wapo mpaka sasa, kwa sababu ni Ijumaa kusoma, na wengine wapo hapa. Hapa ninao wanafunzi zaidi ya watoto 50. Au ndani. Watai wabalia bete weje. Sasa kwa sababu tulikuwa likizo, ndio sasa wanaanza kuja. Tulikuwa likizo hawajafika wote. Na sasa tuende kwenye mambo ya Ijumaa, Jumaa na Dhuhuri. Ile jumuiya ndiye muasisi wa jumuiya na wazee wengine. Na jumuiya kwa nini haiasisi? Jumuiya enzi zile, yule ambaye ni wa Ijumaa na Dhuhuri alikuwa haruhusishi kwa BAKWATA. Mambo yao yalikuwa hayana wasimamizi wale wanasali Ijumaa na Dhuhuri. Kaonekana waasisi jumuiya, taasisi yao ambayo itawasaidia kusimamia mambo yao, msikiti na nini. Ilipoundwa ndio hiyo hiyo walikuja kafunga, baadaye ikafunguliwa, tukaendelea hivyo hivyo na jumuiya hiyo. Sasa baada ya mzee kudhoofika kwenye jumuiya hiyo hiyo, wakazuka watu wavurugaji, jumuiya ikavurugiwa, tukatoka makundi haya. Kuna kundi la Abdurafim ambaye anatupinga sisi watoto wa Sheikh Mustafa, na kuna sana, na kuna kundi letu ambalo wanatusupport sisi, wanatusupport, na wazazi wao walikuwa karibu na yeye Abdurafim baba yake alikuwa karibu sana na baba, lakini baada ya mzee kufariki, yeye baba yake na mzee kufariki, akaamsha na yeye akaamsha, akapata kundi la kuanza kupinga. Sasa jumuiya katoka makundi haya, kuna kundi ambalo tunaenda nalo na kuna kundi ambalo linaenda na kundi la Abdurafim. Sasa baada ya kusigana sigana sana na nini na nini, mimi mzee akuwa amesema wewe ndio utasimamia nafasi yangu nikitoka. Sasa nilipoona vurugu zinazidi, nikasema mimi nitakaa ni mwalimu madrasa. Hii mambo ya uongozi sitaki. Nitakaa nikiwa mwalimu wa madrasa, wanaoendelea endelee. Lakini watu wakakata wasema sisi tunakutambua wewe, kundi kubwa. Mimi sina, sitaki. Sasa ndio wanasikia hawa kundi hilo likaanza kuvuruga hata misikiti ya Ijumaa na Dhuhuri. Wanapofika pale, wale ambao wanasupport sisi wanahakikisha wamebomoa, wanatoa maimamu ili waweke maimamu wao. Nikasema mimi sina haja ya uongozi, mimi ni Muislamu, mradi mimi nalinda msikiti ambao ninaswali hapo. Tunafanya nini? Mimi mradi kazi yangu nilisimama kwenye kilio cha mzee, akasema hivi, watu wanasema mimi kaimu mufti, akasema mimi sina haja, mimi niite Sheikh Siraji, mudiri wa Madrasa Falah Islamia, inanitosha. Anayetaka mufti aende. Akasema mimi kazi yangu ni kufundisha. Ukisema kwamba usifundishi, hapo tutapambana. Lakini mimi kwa kazi ya kufundisha ndio kazi yangu. Hii ya uongozi sasa akawa ndio fitna imeingia mpaka sasa hivi ninavyosikia hao wanaovamia sijui msikiti ya Rwamishenyi, msikiti ya Custom wa Rwamishenyi wa Kashai. Hii misikiti imejengwa lakini kufanya Uislamu muendelee kusali na msikiti usimamie ufanye dini na custom hivyo hivyo. Sasa hawa wenyewe wenye msikiti hawaswali Jumaa na Dhuhuri, lakini wote wafuasi wa pale ni wa BAKWATA, ni wafani ni wa BAKWATA. Kwa hiyo BAKWATA sisi tunaithamini kwa sababu ndio tunapata amani. Hao wenzetu na wao ni wachache, wana kundi kubwa, lakini kundi ambako wanafanya nini, sisi tuko radhi ili misikiti kama, kwa sababu si mimi nimesoma Bukoba sekondari, nimesoma sekondari, nimesomea Bukoba miaka hii na nikafundisha hapo miaka hii, nifundisha dini, nikatoka nikaenda kufundisha Nshamba, mbemo maendeleo moja, nikafundisha Nshamba, nikatoka nikaanza kufundisha hapa madrasa fulani. Lakini watu wa Ijumaa na Dhuhuri vikao vyao walivyokuwa wanavifanya Walikuwa wanavifanyia vikao, walikuwa wanavifanyia msikiti wa Ibadhi. Mzee akasema hii msikiti wacha waendelee, msiwavuruge mambo ya Ijumaa na Dhuhuri, tutajenga msikiti ambao rasmi wa Ijumaa na Dhuhuri. Vikao vikawa vinafanyia Ibadhi, hii misikiti ikiwepo, lakini vikao vyetu vilikuwa vinafanyia msikiti wa Ibadhi. Sasa kusema tujenge msikiti, hasa vurugu za mpasuko ulitoka kwenye msikiti ndio uliojengwa huko Kashabo. Ule msikiti kiwanja tulikipata, wazee walikipata mwaka 72, lakini mikakati ya kujenga ikawa ni ngumu. Sasa baadaye mwenyekiti aliyekuwepo wa jumuiya akafariki, alafu mwingine akaja akaugua. Sasa baada ya ule aliyefariki ambaye ni baba yake Abdurrafiu, ikaonekana Ijumaa na jumuiya haina mwenyekiti. Hivyo kwenda kwenye dua kwao, sisi tulikuwa kitu kimoja sana, baba yake ni mtu kama wa ndani. Tupo kwenye dua, tuko msikitini, kusema Ijumaa na sasa jumuiya haina mwenyekiti, huyu aliyekuwa mwenyekiti amefariki, sasa tumpate mwenyekiti. Kura zikamshika, wakamteua, wakamchagua Sheikh Mgunda au mwenyekiti wa jumuiya mkoa, awe mwenyekiti wa jumuiya. Sasa kwa mwenyekiti akasimama akasema, mimi si mwenyekiti wa maneno, ni mwenyekiti mtendaji. Kwa kuwa Bukoba hatuna msikiti wa Ijumaa na Dhuhuri na kiwanja kipo, na kwenda kusimamia kazi hiyo, huo msikiti ufanye nini? Ujengwe. Kwa sababu Abdurrafiu anatuahidi ghorofa sasa zaidi ya miaka ya 20, ghorofa anayosema kujengwa hatuioni. Sasa yeye akaanza kushekha Kamgunda, akaanza kufanya mikakati, akaanza kujenga madrasa, akasimamia madrasa pale Kashabo, akasimamia maofisi, akaanza kusimamia. Sasa mtu akamkuta pale, mbona msikiti hamjengi, kuna nini msingi tu? Asema kwa Abdurrafiu alisema kujenga ghorofa. Akasema kama alijenga ghorofa, sasa mimi nitawajengea msikiti wa kawaida. Huyu akitaka kuja ghorofa kujenga ghorofa atakuja wajenge, lakini msikiti wa kawaida uwepo. Bwana Hashim akawaita waliokuwa karibu, bwana tunapata mfadhili kujenga msikiti. Wakaomba dua, msikiti ukaanza kujengwa. Ulipoanza kujengwa ulikuwa umefika kuwezekwa. Abdurrafiu akatuma Hashim akamshika mweke ndani, ati anajenga msikiti na ndiye mwenyekiti. Wakatuita tukaenda, tukakaa, tukasema yule anayesema msikiti usijengwe basi huyo ndiye adui. Msikiti ukajengwa ukamalizika. Sasa vurugu na mpasuko ulitoka hapo ambao mpaka sasa haujafanya. Sisi sijaachia kusema wala sina haja na vile, kwa sababu naendelea na Uislamu wangu, mimi nafundisha Uislamu unaenda mbele, tunafundisha watu tunaenda mbele. Hayo mambo ya kusema sijui na jumuiya kwa sababu imeshaharibika, sisi tukajiunga na BAKWATA. BAKWATA ndiyo tunaithamini kwa sababu tunaenda vizuri na BAKWATA. Mufti alikuwa anampenda mzee wetu, wala hana tatizo, na amefanya BAKWATA ifanye nini kazi ifanye kazi ya kuunganisha Waislamu. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi ni BAKWATA naithamini, ni BAKWATA ile misikiti ambayo ilishaenda BAKWATA ikae BAKWATA, na watu Waislamu walinde misikiti yao na Waislamu, kwa sababu watu walipozidi wao wanafanya fujo, misikiti yote ilijiunga BAKWATA, iliyo nyingi ikajiunga wapi? BAKWATA. Sasa ukisema misikiti ya Ijumaa na Dhuhuri, Karagwe utaifanyaje? Shehe wa wilaya alikuwa Ijumaa na Dhuhuri, ndio shehe wa wilaya. Shehe wa Kyerwa alikuwa Ijumaa na Dhuhuri, mashehe wa kata ni wa Ijumaa na Dhuhuri. Sasa utabagua BAKWATA useme kuna Ijumaa na Dhuhuri, kuna BAKWATA, wote wote tumeshakuwa nini? Kitu kimoja. Mimi nasisitiza kwamba umoja huu tulionao uendelee, fanya kazi na Uislamu uende mbele. Na namshukuru mufti wetu, viongozi wetu, shehe wetu wa mkoa na mashehe wa wilaya ambao Wilaya ya Misenyi, wilaya za Karagwe, Kyerwa, wilaya ya Bukoba vijijini, Shetwaili, hao wote tuko vizuri sana, hatuna kitu chochote ambacho kinaweza kutubagua au kufanya nini. Uislamu wetu unaenda mbele, mradi watoto wanasoma wanaenda mbele, ndio ninaloomba. Lakini haya mambo ya vurugu hayo Mungu atusamehe, yamalizike. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Taalu antum, taalu jamia. Kuna wengine wanaounganisha, anasoma madrasa, anasoma na primary, kwa sababu shule ziko pamoja. Hawa ni wanafunzi ambao wanasoma madrasa walitoka sehemu za mbali, ambao baadhi ni mayatima, hawana baba, wengine hawana mama zao, wengine ni havyo. Tuna Mungu kwa uwezo wa Mungu, hawa ni baadhi, kwa sababu tulikuwa likizo, hawa ndio wameshafika, lakini takriban wanaokaa hapa zaidi ya, na wasichana wapo, wasichana wanafika kama 15. Kwa hiyo watu takriban 50 na kitu wavulana, wasichana 15, na wao wanasoma madrasa pale usiku, tunasoma pale msikitini, nafundisha, kuna walimu mchana wanaenda madrasa wanasoma, lakini matumizi yao kila kitu ni juu yetu, hata matumizi, chakula, nini, kila kitu ni juu yetu. Anayetaka kusaidia alhamdulillah, lakini sana sana ni sisi tunasimamia. Na hao ni mashahidi, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanasoma. Waliotoka Karagwe wasimame, Karagwe wasimame. Wa Muleba, wa Bugabo, wa Geita, wa Biharamulo, wa Buseresere, wale wa Muleba, wa Kigoma, wa Misenyi. Kwa madrasa wakati tunakwenda likizo walikuwa wanafunzi 260. Na tulitoa watu, tulikuja Maulana Farida, na chuo kimefunguliwa kutoka South Africa, nimefungua chuo Bukoba pale, kuja kaniomba, akawafanyisha mitihani baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa darasa la juu form 4, akafanyisha mkataa, akafaulu watoto 6, akawapeleka wameunganisha kwenye chuo kile cha South Africa. Alafu kuna wengine mwaka jana, mwaka huu kuna waliokwenda, mwaka jana kuna waliokwenda South Africa wawili, mwaka juzi kuna wanaokwenda Afrika kutoka hapa pamoja kwa moja wako watatu. Kuna wengine ambao wamejiunga pao wanajiandaa mwaka huu kwenda kutoka chuo hiki ambao kwa Maulana na watoto 4 ambao na inshallah bado tunaendelea hivyo, lakini kuna kila mwaka tunatoa wale ambao wanakwenda kufundisha madrasa ambao wanaendelea na masomo, na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu kama angesaidia mufti akatufanyia mpango na chuo chetu akakiunganisha, tukaweza kwenda kuchukua moja kwa moja Saudia wanafunzi au chuo kingine ambacho kinaweza kuonekana kwa wanafunzi wote wanaweza kujiunga pale, kwa sababu lugha tunawafundisha alhamdulillah, masomo yote wanasoma Qur'an na nini. Aina man Abjalil موجود موجود, nadhani njoo hapa kusomea mkasidi ya Mtume.
عطر اللهم كبره الكريم بعلف شظي من صلاة وتسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله عليه. Linukishe vyema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana lizidishi harufu, kila kinukacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu za tumwa karima, zatumwa karima, zatumwa karima, nazo ni rehema na salamu zatumwa karima. Alipita tumwa sala ze zisizo idadi, katika mahala paitwapo Kudaidi, na sahaba wake uyo Ummi Mabadi Alonasibika kabila Khuzai mwema, Khuzai mwema, Khuzai mwema. Nazo ni rehema na salamu za tumwa Karima.